Nishukuru mzee wetu kiongozi kwa kutuweka sawa, lakini timu ya kusifu na kuabudu kwa kutuongoza vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nishukuru kwako ambaye pia umeweza kuwepo jioni ya leo, na hata wale wengine ambao yamkini wako njiani wanaendelea kuja kuungana pamoja na sisi, na tunambariki Mungu kwamba siku ya jana tumekwisha kuanza na mambo ni mazuri mahali hapa, na mtumishi wa Mungu amejiandaa vizuri sana kutuhudumia, na jana tuliona namna ambavyo Bwana yuko pamoja na yeye.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikutie moyo kwamba usipange kabisa kukosa. Kama jana ulikuwepo na leo, pata kifurushi chote. Usipate kifurushi kifurushi kifurushi, pata kifurushi chote ili uweze kuwa salama katika safari yako ya wokovu. Jamani, amina. Na tunajifunza somo la muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Bwana tusaidie sana. Maana utagundua kwamba ni somo la muhimu, maana Yesu aliwaambia msiondoke hapa, msiondoke hapa mpaka kitu fulani kitokee. Na hicho ndicho tunachoendelea kujifunza na kitaendelea kutuletea nguvu na afya njema. Na jioni ya leo basi mtumishi wa Mungu pia yuko tena tayari kutuhudumia, na Roho Mtakatifu anakwenda kugusa maisha yetu sivyo kawaida. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama ni kuomba, tutaomba kweli kweli, na wewe mwenyewe jana ambao ulikuwepo ni shahidi wa mambo hayo. Sasa naomba utakuwa unafurahi, utakuwa unaitikia amina, utakuwa unasherekea na ukae uwe hai kwenye ibada, sababu itakuwa iko hewani live. Kwa hiyo watu watakuwa wanatuona duniani kote hapo, itakuwa inachukuliwa live hapo. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia Mungu anatupatia marafiki wenye tija, Na mimi sitaki marafiki wasio na maana.
Amen.
Nataka marafiki ambao wanaongeza kitu cha tofauti kwenye maisha yangu. Hakuna haja ya kuwa na marafiki wengi alafu hawana maana. Lazima uwe na rafiki mwenye maana. Sasa tunaye rafiki ambaye anatamani ibada zetu hapa wiki hii ziwe hewani. Jamani, amina. Kwa hiyo kama ni kuvaa vizuri, vaa vizuri, na kama ni kuandika uwe busy, na usihangaike kuangalia, yani uwe busy tu kama ibadani kama kawaida, isikusumbue, na Bwana ataendelea kutubariki. Jamani, amina.
Amen.
Kwa kweli tunaye heshima ya kuheshimiwa na Bwana kwamba tuko na mchungaji mtumishi wa Mungu Amani Joel Masinsi kutoka Dodoma, ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG World Light Church, lakini pia yeye ni mtunza hazina mkuu wa idara ya maombi taifa kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Jamani, amina. Kwa hiyo tuko na mtu wa muhimu sana na wa baraka, lakini zaidi pia huyo baba ni rafiki yangu, ni classmate wangu tulipokuwa tunasoma na kufanya shahada ya pili ya uzamili, tulimaliza naye 2023 masters. Jamani, amina.
Amen.
Kwa hiyo ni mtu namfahamu, na ndiye maana nimeona awe miongoni mwa kutuhudumia katika mwaka huu wa kubadilishwa na kitu kipya kutokea.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo basi, kwa heshima hii naomba tusimame tupige Yesu makofi wakati mtumishi wa Bwana anakuja. Karibu sana mchungaji. Amen. Yes. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Hebu tunaweza tukakaa. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Ni neema ya pekee sana ambayo nimeipata kuwa pamoja nanyi wiki hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na mshukuru sana Mungu kwa kunijalia kupata neema hii ya kuwa kwenye ile kanisa zuri la New Sinai Christian Center, lakini pia na kuwafahamu nyie watu wazuri wa Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama alivyosema mchungaji, yeye tumefahamiana kitambo, alikuwa classmate wangu wakati tunafanya shahada ya pili kule Dodoma kwa kweli, lakini pia sio classmate, amekuwa rafiki yangu, lakini pia yeye na mke wake wamekuwa rafiki wa familia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kupata marafiki wazuri kiasi hiki. Kwa kweli wamekuwa ni watu wa baraka. Mungu awabariki sana.
Lakini pia nafurahi sana wiki hii kushirikiana pamoja nanyi. Asante sana mchungaji kwa huu mwaliko wa kuja kwenye wiki la Pentekoste kushirikiana pamoja maneno ya Mungu na kuchochea moto huu wa uamsho tulionao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naamini kabisa kwa neema ya Mungu hili wiki itakuwa ni wiki la baraka. Roho Mtakatifu atashuka katikati yetu na nguvu za Mungu zitatuatamia sana na ishara na maajabu zitatendeka kwenye maisha yetu, lakini pia tutapata muda wa kutosha wa kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini sana katika kuomba kwa sababu kwenye maombi ndio kuna majibu ya kila kitu kwenye maisha ya mwamini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sasa kama ambavyo mchungaji amenitambulisha, jina langu naitwa Mchungaji Amani Masinsi. Mimi niko Dodoma, namtumikia Mungu mahali huko, lakini pia Mungu amenipa neema ya kuwa mtunza hazina wa idara ya maombi, kwa tunamtumikia Mungu pia kwenye idara ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa utambulisho mfupi natosha, twende kwenye maneno ya Mungu. Niongezee tu kidogo, nimeoa na mke mmoja na watoto wawili. Na asubuhi nimeongea na mke wangu anawasalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimeanza jana ujumbe unaosema hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Na tukasoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari ule wa kwanza. Nitarudia tena hayo maneno, mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume mlango wa pili. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Tutakwenda kurudia tena kusoma hayo maandiko. Kama kuna mtu amepata hapo tusomee.
Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Sawa. Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Sasa ukisoma hayo maneno unaona kwamba ni kama vile hii siku ilikuwa inasubiriwa. Utimilifu fulani wa siku hiyo ulikuwa unasubiriwa. Na ni kweli kabisa, kwa sababu unapoanza kusoma maneno ya Mungu utaanza kuona kuna manabii walitabiri, walizungumza habari za ujio wa Roho wa Bwana, tofauti na Agano la Kale, ambapo kule Agano la Kale Roho wa Bwana alikuwa anakuja kwa watu wachache, alikuwa kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa kwa wafalme. Lakini kuna kipindi cha mabadiliko kinatokea ambapo Roho wa Bwana anaachiliwa kwa kila mwenye mwili, kila mwamini anapata neema ya kupokea, na sio kupokea tu, ya kuishi na Roho Mtakatifu. Anakaa ndani yetu, anaishi pamoja nasi, anakuwa mbia kwenye maisha yetu.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuwa mshirika nasi katika maisha yetu. Mungu pamoja nasi.
Wa kitabu cha Matendo ya Mitume, wale watu sio kana kwamba walikuwa malaika, sio kana kwamba walishuka toka mbinguni. Hao tunaowasoma ni watu waliozaliwa na wanawake kama sisi, na waliishi katika dunia hii na ardhi hii kama hii ambayo sisi tunaikanyaga. Walivuta hewa kama hii ambayo sisi tunaivuta. Tofauti yao na sisi ni kwamba waliyatoa maisha yao, wakakubali kuishi na Roho Mtakatifu, wakakubali kutumiwa, wakakubali kufanya ishara na maajabu.
Amen.
Unajua mambo haya yanahitaji uyakubali toka kwenye vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu nakubali unitumie. Sitaishi maisha ya kiasarasara, sitaishi maisha ya kupelekeshwa na kuonewa na shetani. Nakubali unitumie. Tofauti ionekane kati yangu mimi niliyeokoka na wasioonekana, wasiookoka. Kama kwenye familia mmezaliwa watano, wewe peke yako umeokoka, tofauti ionekane.
Yes.
Wewe uliyeokoka waone tofauti.
Amina.
Halo?
Amen.
Hapa kwenye mtaa wetu waone tofauti. Sisi tuliookoka na wao wataonaje tofauti? Pale ambapo wataona Mungu anapotembea na wewe, Mungu anapofanya ishara na maajabu. Watakuja wagonjwa, utaweka mikono juu yao, watapona, watasema hakika huyu mcha Mungu.
Hallelujah.
Wakija wachawi, wakati wanaingia tu wewe umeshawaona, unawakemea kwa jina la Yesu wa Nazareti, wanaondoka. Siku ya pili hawarudi.
Amina.
Unanielewa eh? Sasa siku hizi tumekuwa kwenye jamii ya watu ambao hawajajaa na kufurika Roho Mtakatifu. Mkristo, Mpentekoste, unaogopa hata mchawi. Na rafiki yangu mmoja, siku moja anasema alichukia, alienda kuhubiri sehemu, amechoka, amepiga injili mkutano, alafu baada ya hapo kashawi kanakuja, kanaingia, kanakuja kumloga. Anasema nikiwa katika hiyo hali ya usingizi nilijisikia kichefuchefu, yani vibaya, anakuja mimi kutaka kumloga. Anasema nikakusanya yale mate, unajua mate ya usiku yale. Nikakusanya nikajaza mdomoni, halafu wakati anakuja na nguvu zake anajikusanya, nikamtemea usoni. Halafu akainama chini, akageuka, akaanza kuondoka, akatokomea. Anasema baada ya hapo nilihubiri siku zote za mkutano, sikuhisi chochote. Maana yake yule alichokipata alienda kusimulia na wenzake kwamba jamani, sio kukemea. Unajua kuna wengine hata tuwakemei, unawapa show moja tu alafu inatosha. Temea mate usoni, harudi tena. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachojenga hoja ni hiki hapa, lazima tofauti iwepo kati yetu sisi tunaotembea na Mungu na wale ambao hawana Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hicho ndio Mungu anachokitafuta hasa kwenye kizazi cha kwetu ambacho kimeharibika, kizazi chenye zinaa, kizazi chenye mambo machafu. Mungu anataka ajifunue kupitia sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na Yoeli anapotabiri, hebu moja nisomee hiyo Yoeli 2:28. Utaona anagusa makundirika karibia yote ndani ya jamii. Makundirika yote, hajaacha mtu hapo. Twende mama, some Yoeli 2:28.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Amen. Bwana Yesu, hebu shuka tena kidogo. Endelea.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho yangu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilichokuambia, unaona nagusa makundirika, wana wenu waume kwa wanawake, anaenda pale wazee. Yaani hakuna aliyeachwa. Anasema na kwa watumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake matarajio ya Mungu ni yule Roho aliyeachiliwa siku ya Pentekoste aguse kila mtu. Unanielewa mtu wa Mungu? Hapo hakuna exception, hakuna kujitetea. Hapana. Wewe usipojazwa na kufurika Roho Bwana ni wewe tu, ni uzembe wako tu, ni maamuzi.
Maisha ya kawaida yasiokuwa na mguso kwenye jamii, yasiokuwa na mguso kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu kimsingi mtu ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuwa na mguso kwenye ufalme wa Mungu. Roho ni mshirika wa kawaida usiyekuwa na matokeo. Lakini naposoma Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wanafunzi wanaagizwa na Yesu kwamba kaeni hapa msiondoke hata atakapokuja Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea hata mwisho wa nchi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo matarajio ya Mungu ni kuona tuna mguso wa ajabu kwenye maisha yetu, jamii inayotuzunguka na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nasogea kidogo, nataka tuangalie maneno mengi ya Yesu aliyoongea kuhusiana na habari ya Roho Mtakatifu. Tuone msisitizo ambao Yesu aliuacha kwetu kwa habari ya Roho Mtakatifu. Sasa jana tuliona utabiri wa Yoeli, lakini leo na tuangalie habari ya Yesu sasa. Hebu tufungue kwenye kitabu cha Luka 24 mstari wa 29, mstari wa 49. Luka 24:49. Aliyepata anaweza kutusomea. Luka 24:49.
Luka 24 mstari wa 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, lakini kaeni mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona haya maneno Yesu anaongea, hizi dakika za mwisho kabisa za Yesu kabla ya kuondoka duniani. Anasema nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, kwa sababu Baba Mungu alianza kutabiri, alianza kutupa hizi taarifa kupitia manabii wake ya kwamba Roho atamiminwa, atakuja juu yetu. Sasa wakati wa utimilifu unawadia. Yesu anaondoka anasema nawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ahadi ya Baba ni amina na kweli.
Yes.
Baba hasemagi uongo, akiahidi anatenda. Nami leo nimekuja kukukumbusha ya kwamba Baba akiahidi anatenda, na leo atatenda kwenye maisha yako. Utapokea ahadi ya Baba, utajawa Roho Mtakatifu, utafurika kwenye wiki la Pentekoste, hautakuwa mkavu tena, kwa sababu ahadi ya Baba ni kwa ajili ya kanisa lote. Jina la Yesu libarikiwe sana. Asiwepo katikati yetu ambaye hajapokea ahadi ya Baba, kwa sababu atakuwa mdhaifu, hatakuwa na nguvu ya kushinda, hatakuwa na nguvu ya kusonga mbele, ataonewa na shetani. Na sisi hatutaki katikati yetu kuwe na watu walio dhaifu, watakaoonewa na shetani, watakaokuwa mateka wa ibilisi, watakaokuwa wao kila saa ni kulia, ni machozi, nisaidieni jamani, mwenzenu naumia. Wewe unaumia kwa nini wakati ahadi ya Baba imeshakuja? Nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, nasema pokea nguvu ya kushinda, pokea neema ya kusonga mbele, pokea hiyo nguvu, usiache. Badala ya kutulilia sisi, pokea nguvu.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Najua siku hizi kuna makundi ya washirika, ameugua tu kidogo, jamani, hata kuniona hawajaja, hata mchungaji hajaja, hata shemasi hajaja. Wewe hiyo nguvu unaifanyia nini? Wewe unalalamika tu, unakuwa kama wana wa Israeli walipokuwa jangwani. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Wao kazi ni kulialia tu, jamani matango, jamani nyama zetu. Wewe, sisi tuna safari ya kwenda Kanaani, hatukumbuki ya nyuma, hatukumbuki kule Misri, hapana. Tumeapa Ya Baba. Mwambie umeipokea hiyo au bado na sita sita? Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya nini?
Ya Baba.
Ahadi ya nini?
Ya Baba.
Mstari wa 50 anasema akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu Bwana, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Unajua kwa nini walikuwa namna hiyo? Kwa sababu walipokea ahadi ya Baba. Yesu alipoaga hawakujisikia wapweke. Yesu alipoaga hawakuanza kuondoka na kukimbia na kutawanyika na kuiasi imani. Yesu alipoaga wakasikiliza maongozi au maelekezo ya Yesu, akawaambia mbaki humu mjini hata mtakapopokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakatoka pale wakaenda hekaluni. Walipoenda hekaluni hawakutokea waliokuwa wanalalamika, hawakutokea waliokuwa wanalia, hawakutokea waliokuwa wanasikitika, hawakutokea waliokuwa wamekata tamaa. Linasema kwa moyo mmoja, kwa moyo wa furaha wakaingia hekaluni wakimsifu Bwana. Kwa nini walimsifu Bwana? Walijawa na tumaini, walijawa na nguvu mpya, walijawa na neema ndani yao, kwa sababu neno la Mungu linaponenwa kwa masikioni mwa mwanadamu, ile neno linajenga imani, hilo neno linajenga msingi. Kwa hao watu wakakaa hekaluni wakamsifu Bwana, na mara walipoenda kumsifu Bwana ndio wanakuja kuona kwenye Matendo 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, Roho wa Bwana akashuka, upepo kama uvumi wa upepo ukaijaza ile nyumba waliokuwa wamekaa, ndimi za moto zikawatokea, wote wakanena kwa lugha mpya. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe sana. Kanisa la New Sinai Center na watabiria katika jina la Yesu liwe kama kanisa la Matendo ya Mitume. Walikaa nyumbani mwa Bwana wakimsifu Bwana, wakiwa na taraja la badiliko, wakiwa na taraja la kupokea nguvu. Nami naombea wa mama, naombea wa baba, naombea vijana, nasema pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu, nasema pokeeni nguvu itokayo juu, yaani Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako hii ahadi ya Baba isikupite. Mwambie ahadi ya Baba isikupite. Jina la Yesu libarikiwe sana. Twende Yohana 14 mstari wa 16 na 18. Mtu mmoja anisomea hapa. Usikubali ukose ahadi ya Baba. Yohana 14 mstari wa 16 na 18.
Biblia inasema ya kwamba nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Mstari wa 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Hallelujah.
Unanielewa eh? Haya ni maombi ya Yesu. Anasema sikilizeni, nitamwomba Baba naye atawaletea nani jamani? Msaidizi. Unajua Yesu alipokuwa hapa duniani, wanafunzi walitembea na Yesu. Wakienda Galilaya wako na Yesu, wakienda Samaria wako na Yesu, wakienda popote pale wako na Yesu. Kwa hiyo walijisikia wako salama. Wakisikia njaa Yesu anawalisha. Halo? Yaani walikuwa na full security, wako protected. Kwa hiyo wanajisikia wako salama. Lakini sasa Yesu anapoondoka anaambia sikilizeni, msiwe na wasiwasi, mimi nitamwomba Baba naye atawaletea msaidizi mwingine.
Yes. Hallelujah.
Majira yamewadia, sio mimi kuwepo nanyi tena. Unajua, sikiliza nikwambie, Yesu alikuja kwa mission maalum.
Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa ameondoka kaenda labda Yudea, wa Yerusalemu hawakuweza kumpata kwa sababu alikuwa katika mwili. Kwa mtu akiwa na mgonjwa wake, akiwa na shida yake, basi imekula kwake, kwa sababu yuko katika mwili mpaka atembee aende sehemu nyingine. Ndio maana huyu Yesu alikuwa anatembea vijiji vyote na kila maeneo pasipo kuchoka, kwa sababu ya uzito wa kazi uliokuwepo pamoja naye. Lakini wakati anaondoka, sehemu moja tena kwenye Yohana anasema, yawafaa ninyi mimi niondoke ili aje kwenu Roho Mtakatifu. Kwa nini anasema yawafaa ninyi? Kwa sababu inakuwa ni kipindi bora zaidi. Hivi hapa ninapomhubiri huyu Roho Mtakatifu anajifunua hapa Arusha, hapa New Sinai Christian Center, kule nilikoacha Dodoma, na kule Roho Mtakatifu anajifunua na nguvu zake zinatembea kama ilivyo hapa.
Hallelujah.
Ukienda Dar es Salaam hivyo hivyo. Maana yake Roho Mtakatifu anaweza kuifikia dunia nzima kwa wakati mmoja.
Hallelujah.
Anaweza akaja kwako mchungaji, wakati ule ule atakuwa kwa mchungaji kiongozi, wakati huo atatenda kazi kwa mama mchungaji, wakati huo mzee wa kanisa atatenda kazi kwako, wakati huo atatenda kazi kwangu. Hatuoni kwamba hiyo ni faida?
Hallelujah.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ndio maana Yesu akasema, ninawaombea Baba awape Roho Mtakatifu. Huyo akija kwako, Bwana Yesu asifiwe sana. Akija kwako, tunakuja Jumapili mchungaji anatuhubiria, au Jumatano tunahubiriwa, tunachochea. Baada ya hapo tukienda, tunaenda na Roho Mtakatifu, tunaanza kutenda matendo ya ajabu na miujiza kule mitaani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umeenda na Roho Mtakatifu, uko naye ndani ya moyo wako. Anayetenda kazi ndani yako ni yule yule aliyetenda kazi kwa Paulo, aliyetenda kazi kwa Petro, aliyetenda kazi kwa Yohana, aliyetenda kazi kwa watu wote.
Amina. Amina.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukienda mstari wa 25 pale anasema hayo ndiyo aliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyo Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyo Roho Mtakatifu. Sasa mwanangu, tutakushangaa. Eti kuna nyakati unasema, jamani mnisamehe tu nilipitiwa nikatenda dhambi. Huyo Roho Mtakatifu alienda wapi? Halo, ulipitiwaje yani mpaka ukatenda dhambi? Huyo Roho Mtakatifu alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani wewe binti au kijana, mnachati kabisa na kijana, anakutumia na kaemoji kalavu, alafu natabasamu. Huku Roho Mtakatifu anakuambia hapo mwanangu unakosea, unakoelekea sio. Alafu navunga, mimi nimekomaa kiroho bwana. Umekomaa kiroho, shetani anakulia time. Roho Mtakatifu ameshakupa alert, huko unakoenda sio. Siku ya pili mnaendelea, siku ya tatu mnaendelea, siku ya nne Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu sio huko, hiyo njia sio, utapotea. Alafu nakaribisha kijana, anamwambia njoo leo nitembelee geto. Unatoka kabisa, umevaa na kiatu chako, unaenda kabisa, mimi nimeokoka bwana, sitaanguka dhambini. Unaingia mpaka geto, unajua geto yuko peke yake kijana, na Roho anakwambia mwanangu, huko unakosea, unaenda. Alafu baadaye unakuja kutuletea swaga kwamba Roho Mtakatifu, jamani, kwamba jamani mimi nimepitiwa. Umepitiwa, umepitiwa kabisa. Wewe hukutaka kumsikiliza Roho Mtakatifu. Wewe ni mkaidi, wewe ni jeuri, wewe sio mtiifu. Halo, mko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Kuna watu kama tunakutana nao, wapo. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Au wewe uko ofisini pale, una wafanyakazi wenzako wanakuja wanakuambia, mwanangu, hali imekuwa ngumu sana hapa, tupige dili, tupige tufanye issue. Upo kabisa kwenye kikao pale, na Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, hapa hiki kikao hiki kibaya kikuhusu, chomoka. Sema ngoja nikaushe kidogo nisikilize wanasemaje. Wanakushawishi, mwisho nakubali, Mchongo unapigwa, mgao unakuja, na wewe unapokea hiyo rushwa au hiyo hela ambayo imeibwa ofisini, na upo tu, na Roho Mtakatifu akwambia sasa hapo sio, unakomaa. Alafu baadaye, jamani mimi nilipitiwa, nikibunguluka sasa, jamani mimi nilipitiwa tu, kwa ni mnirehemu tu. Wewe ulipitiwa kweli wewe? Tuko pamoja? Huyo hakupitiwa, huyo ni kaidi, huyo ni jeuri, hakutii Roho Mtakatifu. Na kama uko hapo, nasema utubu hizo dhambi, ugeuke, alafu mtii kwa Roho Mtakatifu. Halo? Nanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwingine unagombana na mwenzako, unagombana kabisa na Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, hapo unafanya sio, hapo utatoa maneno mabaya ya kuumiza moyo wa mwenzako. Halafu unajifanya wewe mwamba, atanikoma leo, ashanizoea sana huyu, ananisema sema, ngoja leo na mimi nimseme. Roho Mtakatifu anakuambia ndani, mwanangu usifanye hivyo, unagangamala. Juu hapo kuna kajamaa kameshaingia hapo, roho hayuko pamoja na wewe, hata usijifariji. Unanielewa eh? Na mwingine unatoka kabisa, unaenda kwa jirani yako, unaanza kuongea, jamani, najua yule mama fulani, ila anakuambia hivi, tumuombee, tumuombee. Kumbe mnasengenya. Yaani umekuja kabisa umepanga, ngoja nikamsimulie mama fulani umbea huu, shosi wangu. Umepanga kabisa. Na Roho Mtakatifu akwambia kikao sio mwanangu, unajinajisi. Lakini mnasema, mnamaliza, mnamsema, mnaweka na uongo, mnaweka, alafu mkimaliza, hebu tushikane mikono tuombe. Baba, kama tumesema uongo, Baba tunaomba uturehemu. Simesema uongo. Yaani mnataka kutakatisha dhambi yenu ili Bwana aifunike funike. Bwana hataifunika kwa sababu alishawaonya. Wapo hawapo? Wapo. Sisi tumekaa kwenye hizi Bwana, unajua walokole. Hey. Mnatakatisha, mnafunika pale. Mkitoka pale nafsi na kusuta kabisa. Mwanangu umesema uongo. Mwanangu umedanganya, umesengenya. Alafu bado tena siku ya pili unajifanya wewe mwamba. Unamfuata tena shosi yako, mnaenda kusengenya. Mnabomoa WWK idara ndani ya kanisa, mnaitia unajisi. Mnabomoa CS, mnatia unajisi. Hizo kazi hizo ni za shetani. Roho wa Bwana hayuko katikati ya watu kama hao. Halo? Yanakuingia hayo mwanangu? Kama upo upone. Ukiona mtu anakuja na umbea wake, mwambie tafadhali tusinajisiane. Mwambie nenda na umbea wako. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie nenda, rudi nao. Usininajisi mimi, hapana. Lazima sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Bwana anakaa ndani yetu. Kwa nini ulinajisi hekalu la Roho Mtakatifu? Wewe kama umeshalinajisi la kwako sawa, sisi usitunajisi. Baki na dhambi zako huko huko. Halo? Nanielewa eh? Tusinajisiane. Wewe kama ni roho litafu limeshakuingia na kutafuna, usitafute kuambukiza wengine hizo roho chafu. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzako wanakuja hapa kumwabudu Mungu. Kwa nini niwaambie, unajua kuna watu wameokoka, wana kiu na shauku ya kwenda mbinguni. Lakini wanapokuja katikati yetu, wanapokuta kuna watu wana mbegu za uovu. Hivi kumbe mimi nilipokuwa natazama walokole, nilipokuwa najua nilikuwa sijui kwamba na wao wako hivi. Unanielewa? Kwa mtu anaanza kushangaa, anaanza kuona mbona tofauti ya kule nilikotoka na huku ni ndogo, yaani kuna kamstari kembamba sana. Kumbe alikuwa anapaswa akiingia huku akute kuna tofauti kubwa mno kati ya huku na kule nilikotoka. Lakini tatizo, kuna watu wachache ambao bado hawajajawa na Roho Mtakatifu, hawajaamua kufurika. Neema ya Mungu iwe juu yao, wabadilishe kuongea kwao, wabadilishe kutembea kwao, wabadilishe kuomba kwao, wabadilishe maneno yao, wabadilishe kufikiri kwao. Bado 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 na kuombea katika Yesu. Unasema Pentekoste hii, Bwana takase midomo yako. Unajua Nabii Isaya wakati akiwa nabii, unajua mimi kuna siku nilikuwa na mtafakari ndugu, alijigundua akasema wakati akiwa nabii anasema ole wangu mimi niliye mtu mwenye mdomo mchafu.
Unanielewa eh? Akatubu, alafu Bwana akaruhusu kaa la moto likapita kwenye kinywa chake, likasafisha. Na wewe leo ruhusu kaa la moto lipite kwenye kinywa chako, litoe maneno machafu, litoe midomo michafu, litakase. Linasema maneno yenu yakolee munyu,
Yes.
yakolee munyu. Ukienda unabariki watu, sio chanzo cha magomvi. Halo, ukienda mama kwenye ndoa yako, wewe ni kutamka baraka kwa mume wako, sio chanzo cha magomvi. Wewe mwanaume anaingia tu, yani uko sebuleni, umeshaanza kupepeta, yani unaongea unaongea mpaka kero. Kwani wanaume tusishinde huko nje tuangalie na mipira ili turudi saa 5 saa 4 tumeshalala? Alafu baadaye unaanza kulalamika, mume wangu hanipendi, anachelewa kurudi. Mdomo wako unakuponza huo. Halo. Badala mume wako anapokuja ameingia tu sebuleni, unamkimbilia, anambia baba karibu. Najua umechoka, unamhagi, eh? Nani asipenda mambo hayo? Kwa nini kesho yake saa 11 ya sharu? Yaani anatoka tu kazini anawaza nyumbani, anawaza mke wake, anawaza watoto. Lakini wewe sasa shida. Roho wa Bwana hajakufinyanga akutengeneze, akuumbe upya. Uwe mama bora ndani ya familia, uwe mke wa kupendwa. Unakosa vitenge kwa sababu ya kamdomodomo kako. Halo? Hapo ndo kanakuponza. Ndio maana unakuwa mkavu. Utapaka raizi mpaka lini mwanangu? Halo? Unafikiri mwanaume ajui kwamba kuna lotion za 20,000 za 30,000? Anajua. Lakini kuna kakitu kanakuponza. Sasa funga hapo kamdomo kako. Alafu mruhusu Roho Mtakatifu akufinyange. Alafu one mwanaume atakapokuwa anachana wallet. Mama leo una shida gani? Cha! Umeachiwa buku 50 hapo, 50,000 hapo mezani hapo. Unaenda unapanga bajeti yako vizuri, unapika mapochopocho nyumbani, alafu bado na hela imebaki. Unanunua kiatu chako vizuri unavaa, ukija hapo WW, jamani mama yule siku hizi anatoka mchicha. Unanielewa eh? Lakini siri ndio hiyo. Wewe unafikiri kwani si wanaume hatuna hela bwana? Hela zipo, pochi zimejaa isipokuwa kamdomo kana kuponza. Wapo hawapo? Pone kwa jina la Yesu. Nasema upone. Eti mwanaume gani hata ujenge? Wewe unajua kujenga rais wewe? Kama rais ujenge na wewe. Eti wanaume wote hapa mtaani wameshajenga, umebaki wewe. Jenga na wewe tuone. Kama rais. Badala ya kumtia moyo sema mume wangu, mimi najua wewe ni shujaa. Wewe unaweza. Yaani swala la muda tu. Mimi nakuombea. Anapotoka asubuhi naambia mume wangu piga magoti niombee. Mume wangu piga magoti nikuombee. Anapiga magoti namuombea. Unambarikia, unamnenea baraka. Nakwambia akitoka pale mwanaume ni shujaa, atachapa kazi, yani hata kama jasho linatoka, hataona akikumbuka maneno na maombi ya mume wake, hatachoka, hatakata tamaa, kwa sababu anajua mke wangu na watoto wangu wanatarajia jioni nikirudi niende na kilo ya nyama, jioni nikirudi niende na mchele, jioni nikirudi niende na mahitaji ya familia. Kwa hiyo mwanaume anapiga kazi, anajitahidi, anajua nyumbani nina mwanamke shujaa anayeniombea, hatakata tamaa, atafanya kazi kwa bidii. Mimi nakwambia ukiomba hata ghorofa utajengewa. Halo? Hata ghorofa utajengewa. Shida kamdomo kana kuponza. Halo? Yesu anasema hivi, nitampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Akufundishe wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza.
Kwa jina la Yesu.
Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Akufundishe wakati wa kubariki. Roho Mtakatifu akufundishe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Akufundishe wakati wa kubariki watoto. Wewe kila saa unatukana tu watoto. Yaani vitoto vishazoea kusikia kelele za mama mpaka wamekuwa sugu. Unajua kuna watoto wamekuwa sugu. Yaani kelele pale nyumbani ni sugu. Hajawahi kusikia maneno mazuri. Wewe njoo, mtoto ametoka, hata kama sometime hajafanya vizuri shuleni, mwambie mwanangu, najua wewe una akili. Njoo nikuombee, njoo nikubarikie. Alafu unasogea pale unamwombea. Halafu kimwombea unamfundisha. Unakaa naye. Sasa wewe mama hauna muda wa kukaa na mtoto. Akija ndoa unamlalamikia mpaka mtoto pale nyumbani anaona pachunga, anaona afadhali kwa jirani kama vile wewe una upendo.
Kwa hiyo saa zote mtoto anaenda kucheza kwa jirani. Kwako hakai. Alafu baadaye kikua kidogo anasema, jamani mtoto amenishinda. Amekushinda yeye. Kwa sababu wewe haukubali kulea pamoja na Roho Mtakatifu. Halo? Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amina.
Kubali kuwa mlezi pamoja na Roho Mtakatifu, atawafundisha yote. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Mimi na mtoto yule mdogo pale nyumbani kwangu, temu hili wamefunga shule tu wiki iliyopita. Kamefanya vizuri. Kwa hiyo kadogo kale kanatembea na ripoti yake ya shuleni. Yaani tokea siku ya kwanza nimefika tu, baba, baba angalia makaratasi haya. Unaona mtoto amejaa confidence. Unanielewa eh? Amejaa confidence. Na mimi hata huo nikisafiri, yaani watoto wangu ni rafiki zangu. Yaani wakiona kama hivi wanasikitika siku nikirudi. Yaani kwanza wanamuuliza mama yao, baba anakuja lini? Kwa mtoto akifika, baba anakupokea mlangoni, anajisikia security kuwa na baba. Hivyo ndivyo wazazi tunavyolea watoto. Mtoto ajisikie vizuri kuwa na wewe. Sio unaondoka mimi anasema, ah, afadhali yule huyu mwamba afadhali kasafiri. Maana unaona pana unafuu. Yaani ukiwepo nyumbani ni kero, watoto ni matatizo, watoto ni kilio. Watapataje kujifunza kutoka kwako kama wewe kwao ni simba? Wazazi, tulee na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pia anasema na kuwakumbusha yote niliyowafanya nini? Kuna wengine hamkubali kukumbushwa na Roho Mtakatifu. Halo? Wewe ikifika mwisho, ikifika wakati wa mapato, umeshapata mapato yako, unajisahaulisha kabisa kwamba hapo kuna fungu la kumi. Unajifanyaje? Unajisahaulisha. Yaani hata Roho Mtakatifu akikukumbusha unaweza kuweka listi zako. Si unajua Roho Mtakatifu sijalipa ada za watoto. Si unajua Roho Mtakatifu na hiki na hiki na hiki, sijanunua kitenge, sijanunua suruali, sijanunua kiatu. Roho Mtakatifu akamwambia, mwanangu, yote 90 ya kwako. Mimi ni 10% tu. Halo. Kwa ndivyo anapotukumbusha. Alafu kizuri huwa alazimishani. Anakukumbusha kwa sauti ya upole. Alafu anakuacha uchague wewe. Ndicho anachosema, anawakumbusha niliyowafundisha yote. Sio machache, anawakumbusha yote.
Hallelujah.
Anawakumbusha yote. Hapo nakuongolea mstari. Anawakumbusha yote.
Amina.
Na ni mtu wa Mungu eh. Kwa hakuna excuse hapo. Hakuna sababu hapo. Usione tuletea sababu. Anasema anawakumbusha yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Roho Mtakatifu awe anakukumbusha yote kwenye maisha yako. Akukumbushe yote kwenye njia ulionayo. Awe msaidizi maridadi kwenye maisha yako.
Amen.
Awe msaidizi kwenye ndoa yako. Awe msaidizi kwenye familia yako. Awe msaidizi kwenye biashara yako. Awe msaidizi kwenye kazi yako. Awe msaidizi shambani kwako. Unajua maisha mengine ni ya kawaida tu. Sometimes Roho Mtakatifu anakuambia mwaka huu mwanangu usilime zao hilo. Sasa unajifanya king'ang'anizi. Unachengana na majira ya mvua. So unajua siku hizi sasa majira ya mvua yanabadilika. Mimi nakwambia Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno kwenye maisha yetu. Chochote huwa anatufundisha, anatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati fulani, wakati mke wangu anataka kujifungua mtoto huyu wa pili, na kuna siku moja alienda kliniki. Alipoenda kliniki, kulikuwa na daktari mmoja bingwa, alimpa maelekezo fulani. Sasa siku alipoenda, nadhani akamkuta daktari mwingine, akatoa maelekezo tofauti na yule daktari mwingine alipomwambia. Sasa the best option mke wangu akaona nichukue yale ya daktari. Sasa huyu daktari mwingine akaona kama vile hajatiiwa, yani amepuuzwa. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akaweka gundu moyoni. Sasa siku ya kujifungua ilipofika, tukaenda tukamwona yule daktari bingwa na alikuwepo, akamwandikia kwenda kujifungua. Sasa siku chache kabla akaota kwenye ndoto.
Ndio Roho Mtakatifu anafanyaga sasa, anatufunulia mambo ya ajabu. Ameingia theater akakutana na daktari yule yule ambaye waligombana mara ya kwanza. Alafu yule daktari akamwambia, unaona sasa, leo sasa uko mikononi mwangu na kufanya chochote nachotaka. Unaona eh? Mke wangu akastuka. Akaniambia, aliponiambia tukaanza kuomba. Tukaomba, tukaomba, tukavunja ile roho ambayo iliingia yule daktari kutaka kufa. Unajua kuna madaktari wanaweza kukuua. Wanaweza kufanya chochote kwa sababu roho ya shetani ikiwaingia anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo tukaomba sana, tukaomba sana, ilipofika siku anaingia theater, kweli akamkuta daktari huyo huyo. Halafu akamwambia maneno yale yale. Unaona sasa leo siku ile uliponyoka, leo uko mikononi mwangu na kufanyia operation mwenyewe. Kwa hiyo naweza kukufanya chochote ninachotaka. Sasa imagine tusingeomba. Maana yake yule daktari alishikwa na hofu ya Mungu ili asifanye kibaya. Lakini ndani ya moyo wake tayari alikuwa na hila ya kufanya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo tunavyoishi. Mungu huwa anatuonyesha mambo mabaya yajayo kwa shetani anayapanga kutaka kuharibu maisha yetu. Sasa wewe huwa umeshajizoesha kutokuwa kumtii sasa. Maana hata kama ndipo baya shetani amepanga, Mungu anakuacha kwa sababu wewe ni mkaidi, ni jeuri. Unanielewa eh? Anakuacha. Ndio maana wengine mnapita kwenye nyakati sio kana kwamba Mungu hawapendi, lakini ulishaanzisha safari ya kutokumtii Roho Mtakatifu. Umeshakuwa jeuri. Na kawaida ya Roho Mtakatifu huwa akiona wewe unajifanya mwamba, anakuacha, anakaa pembeni. Halafu unaendelea na safari yako ya ujeuri. Uone kama utafika mbali. Halo?
Hello.
Kwa mimi nakushauri ili uwe salama katika njia hii, chagua kutembea na kumtii Roho Mtakatifu. Utakuwa salama kwenye maisha yako. Wakati wote atakufundisha, atakuonyesha mambo yajayo, na utavuka mitego ya shetani. Hila zote utazing'amua na utavuka viunzi vyote na utakuwa salama, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua yote.
Amina.
Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Hebu tuende tena mbele kidogo. Yesu tumeona hiyo Yohana 14 mstari wa 16 18, sawa? Twende Matendo 1 mstari wa 4. Wakati anawaagiza usitoke Yerusalemu, moja tusomee.
Matendo 1 mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Amen. Anasema usifikiri kwamba walikuwa pale wanapiga soka, wanapiga story, walibaki pale wakiomba Mungu, kwa walipata atmosphere na mazingira ya Roho Mtakatifu kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe Jumatano huonekani, Ijumaa huonekani, Morning Glory hauji kanisani, Jumapili ukija unakuja saa 4:30 au saa 5 kasoro. Alafu nataka tumalize ibada saa 6 kamili. Yaani unaona nusu saa tu inakutosha. Alafu ndio upokee nguvu itakayokufanya ushinde majaribu. Subutu. Hiyo utaisikia kwenye bomba mwanangu. Alafu ndio usubiri miujiza eti kutokee. Miujiza itokee kama ya kina Filipo. Miujiza itokee kama kina Petro wako gerezani, halafu malaika anashuka, anakata minyororo, halafu anatoka, anamtoa lango hilo la kwanza, lango la pili, anatolewa. Hiyo subutu. Wewe unataka nusu saa, endelea na nusu saa. Maana siku hizi kuna washirika wanaambia, yaani wachungaji wa siku hizi wanataka tubaki makanisani muda wote. Wewe hujui hiyo siri. Mungu anapokuwa pamoja na wewe, hakuna jambo linaloshindikana.
Amina.
Jambo ambalo ungeweza kutumia miaka 10 kutafuta, Mungu akishughulika na maisha yako unaweza kutumia siku moja, siku mbili.
Masante.
Unanielewa eh? Pesa ambayo ungetafuta kwa miaka 5, Mungu anaweza kukupa mchongo ukaipata hiyo pesa kwa muda mchache mno.
Amen.
Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na siku moja niliwahi kufanya kazi fulani ya serikali. Mimi nimefanya kazi serikalini, lakini baadaye nikawa mfanya biashara, kwa hiyo nikawa fanya tenda tenda. Sasa nikapata tenda kwenye manispaa moja. Nilipopata tenda kwenye manispaa, nikachukua hela zangu zote nilizo kwenye account na bado hazikutosha. Kwa hiyo nikaenda mpaka nikakopa kwa mtu na akanipa hela zake. Nikaenda nikatumbukiza pale. Na mkataba wetu ulikuwa unasema nitalipwa hela zangu baada ya miezi mitatu. Hela ya serikali bwana. Miezi mitatu ikaisha. Kwa hiyo nimeona hela. Naenda kudai, naambiwa wewe, wenzako wana miaka mitatu, minne, mitano haijalipwa. Wewe miezi mitatu ndio unalalamika. Wakaniambia subiri, yani kwanza bado ndio kwanza bado pabichi. Nikikumbuka nimekopa hela ya watu. Na mimi kwenye account nishakwangua zote. Hapo ndo utajua hujui sasa. Kwa hiyo nilichofanya nikasema hapa ni kwenda kwa baba tu nisaidie. Yaani sina namna nyingine. Ndio uzuri wa kwenda ukiwa na Mungu Bwana. Kwa hiyo unajua nilijifungia kama siku 7 ndani. Kwa sababu ukitoka nje unaenda kufanya, ukitoka nje unakutana na watu wanaokudai. Kwa hiyo nikaa naomba Mungu, naomba Mungu. Baada ya muda huo nilipomaliza maombi, nikafungua simu yangu, nimeingia tu, nikaingia kwenye group moja. Nikakuta kuna mtu mmoja ameandika anatafuta mbia wa kufanya biashara fulani. Na akasema mimi mtaji ninao na kila kitu ninacho, ila anatafuta mtu mwaminifu atakayefanya naye hii kazi kwa sababu mimi nimebana. Nikasema sasa usi ndio muujiza. Nikaruka hewani pap, nikampigia. Akaniambia oh, ndio napatikana siku fulani, siku fulani, siku fulani na nitakuwepo sehemu fulani tukutane. Kwa hiyo nikasafiri nikamfuata. Niliposafiri nikamfuata kweli, siku hiyo haikuwezekana kukutana, tukakutana siku nyingine, tukakubaliana, tukadraft mkataba, tukamaliza. Unanielewa eh? Pesa ikaiwekwa kwenye akaunti. Tukaanza biashara. Mwezi wa kwanza nafunga hesabu, mwezi wa kwanza na faida milioni 3. Mwezi wa pili milioni 5, mwezi wa tatu milioni 7. Mpaka zilifika faida inagonga mpaka milioni 10.
Hallelujah.
Unanielewa eh? Nikalipa madeni yote yakaisha. Alafu Bwana akanipa bonus, mkataba ukaendelea. Kwa maisha yakaenda pale. Ikafika muda nikanunua gari mpya. Nikamwambia mimi wewe hela hizi umezitoa wapi? Wewe umekuwa Freemason. Nikamwambia mwanamke tulia wewe. Yesu ana hela kuliko Freemason. Unanielewa? Nikamwambia tulia, acha fujo. Yesu ana hela kuliko Freemason.
Amen.
Unanielewa eh? Yesu ni wa ajabu.
Amen.
Sasa unajua siku moja nilikuwa natafakari. Yaani inawezekana kuzipata hizo hela ningetumia miaka mingi sana. Na kuna mambo mengine Mungu anaruhusu tupite kwa sababu Mungu anajua kuna baraka mbele yetu.
Amen.
Unaelewa mtu wa Mungu? Yaani Mungu anajua hapo kuna muujiza, kuna baraka. Ndio maana Mungu anasema hivi, jaribu halikuwapata isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu hufanya mlango wa kutokea.
Hallelujah.
Sasa wewe jaribu imekukuta tu unayumba mpaka unataka kuacha na wokovu. Wewe acha tu shauri yako. Unaanza kulalamika. Jamani hawaniombei. Nani akuombee? Funga uombe mwenyewe. Nani? Yaani nataka sisi tukuombee wakati wewe hauombi. Unapanga chapati asubuhi, mchana, jioni. Unakula. Tukikuita Ijumaa hauji. Jumatano huonekani. Jumapili ndio hivyo unakuja saa 1 unasema nawahi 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 na madeni. Wewe nenda tu nayo madeni utabakia nao mwaka mzima. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini sisi tuliojua siri ya kukaa na Mungu, Bwana aweza kufanya jambo ambalo ungefanya miaka 5 akafanya kwa siku moja. Jambo ambalo ungefanya kwa miaka 10 akafanya kwa dakika moja. Historia ya maisha ikabadilika. Mungu anasema yeye hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema walioitwa kwa jina lake. Mungu yuko tayari kufanya kazi na wewe. Mungu yuko tayari kukubariki. Mungu ana shida. Mali na vyote vijazavyo ulimwengu ni vya kwake. Shida wewe umekaa mkao gani? Mungu akikuangalia na kuchungulia, anaona moyo bado. Huyu nikiachilia baraka huyu ndo kwanza atapotea kabisa. Yaani kuna wengine Mungu anaona bora ukae hivyo ili uendelee kuwa mtakatifu. Kwa sababu siku akikutajirisha ukafungua duka la kwanza, duka la pili, ukajenga gorofa la kwanza, gorofa la pili, naambia mchungaji, siku hizi niko busy.
Biashara zimekubali mchungaji. Kwa naomba uniache kwanza, ibada nitakuja mwaka ujao. Kwa Mungu akichungulia design ya moyo anasema huyu mwacheni akae hivi. Anaomba nyie malaika mnaopeleka baraka duniani, hebu zuieni kwanza ule moyo, ngoja tuufinyange. Haujatoshea kupokea baraka hizo. Kuna mwingine dada, Mungu akikuangalia tu, yaani vile ulivyo na majivuno, anaona huyu nikimpa mume huyu, yaani pale kanisani wote watamjua. Maana yaani hapa kuna wabinti wengine hawaombi, wana kiroho kidogo sana. Ndio maana sisi tunaoomba tumebarikiwa na waume wazuri. Subutu, hizo ni neema za Mungu. Unanielewa eh? Mungu tukakuhurumia, sio ujanja wako, wala sio sura yako, wala sio uwezo wako wa kupanga vitenge vizuri. Kwanza nani kakwambia wanaume tunaangalia vitenge au sura? Siku hizi tunaangalia waliookoka. Halo? Tunaangalia waliojazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu wewe endelea kumkataa tu Roho Mtakatifu, utapambana sana hapa mjini na hakuna kukupambania. Unanielewa eh? Wewe endelea tu. Utasaga sori mwaka wa kwanza uko hivyo hivyo, mwaka wa pili hivyo hivyo, mwaka tatu sura inachuja, mwaka nne unaanza kuzeeka. Lakini sio kana kwamba wakuoa hawapo, wapo. Ila siku hizi wanaume tuna darubini za rohoni. Halo? Tuna darubini za nini? Siku moja wakati mimi niko kwenye mchakato wa kuoa, naomba Mungu sana sana. Sasa bwana, nikaanzisha mahusiano na dada mmoja. Tumeanza tu mapema, siku tu za mwanzoni. Alafu siku kwenye ndoto Mungu kanionyesha, tumeshikana mkono na yule dada, tunatembea. It's like kama vile tumeanza safari ya maisha. Tunatembea, tunapiga hatua. Halafu ghafla mbele nikaona shimo refu. Halafu tukapiga hatua wote, tukaingia. Tukawa tunadidimia kwenda chini. Tunaenda tunaenda chini, halafu ni giza tororo. Halafu baadaye nikashtuka. Roho Mtakatifu ananiambia, ukioana na huyo dada ndivyo utakapotumbukia shimoni. Sasa nani aendelee na hiyo safari? Kwani mimi sina akili? Kwani mimi sina akili? Nikasema Yesu asante. Ndio maana nakwambia wanaume wana darubini za rohoni. Sasa wewe endelea kujichanganya tu. Una michepuko yako, umepanga wanaume watatu wanne, alafu bado unasema Yesu nikumbuke, nipe mwanaume mzuri anayempenda Mungu aliyeokoka. Utakutana na wa design yako ili akunyoshe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie jirani bado nampenda mhubiri. Aendelee kidogo. Aendelee kidogo. Niendelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaambia wasitoke Yerusalemu, waingoje ahadi ya Baba. Usiwe na haraka. Usiwe mwepesi wa kukimbia kimbia. Wewe utulivu, macho yake yamejaa tamaa. Kila mwanamke akimwona, yule mzuri jamani, sio yawe mke wangu. Ukigeuka hivyo hivyo, yani kichwani mwako na listi ya wanawake watano wanne, ndio maana unachelewa kuoa. Kwa sababu macho yako na moyo wako umejaa tamaa. Na usidhani ya kwamba eti ukioa ndio utatulia. Kama una tamaa hata ukioa huko ndani ndio tamaa zinakuzidi sasa. Uko pamoja watu wa Mungu? Kwa tulia nyumbani mwa Bwana, uambie mwili, mwili tulia kwa Bwana. Yaambie macho tulia kwa Bwana katika jina la Yesu. Ukitulia kwa Bwana, Mungu atauona moyo wako. Mungu ataona nidhamu yako. Mungu ataona unafaa kuwa baba wa familia. Ataona unafaa kuwa mama wa familia. Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ataona kuwa wewe ni wakili mwema. Ataachilia baraka kwenye maisha yako, baraka za fedha, baraka za utajiri, kwa sababu wewe ni wakili mwema. Ukipewa utatoa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Amina.
Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu anatubariki, sio zote ni za kwetu. Mungu zingine anazichana zipite kwenye mikono yako ili wengine pia wakutane na baraka zao. Halo. Kwa sio kadharau yule ambaye hana, wewe ukajiona ni mwamba sana, unajua kutafuta sana. Hapana. Mungu ameachilia zipite kwako ili wale ambao hawana na wao wapate sehemu yao. Kwa jifunze kukunjua mikono, na amesema heri kutoa kuliko kupokea.
Mbona unatamani vyote viwe vya kwako? Yaani hata kile cha jirani yako unatamani kingekuwa cha kwako. Si roho mbaya hiyo? Hiyo sio kazi ya Roho Mtakatifu. Unahitaji kufinyangwa bado. Halo? Kwa hiyo akawaambia mtulie, msubiri ahadi ya Baba. Nami leo nakwambia tulia nyumbani mwa Bwana. Kuwa mtu wa kiu ya kumtafuta Mungu. Mito ya maji ya uzima itoke ndani yako. Kinywa chako kifurike maneno mazuri ya kutia moyo, ya kubariki wahitaji, ya kuombea watumishi wa Mungu. Ndani yako mito ya maji yaliyo hai yatoke ndani yako. Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani wewe haunaga kubariki hata siku moja. Jirani yako anajua wewe ni katili kwa maneno yako, mume wako anajua wewe ni katili, mke wako anajua wewe ni katili, watoto wanajua wewe ni katili. Yaani hatukuelewi wewe uko upande gani. Halo? Kilichobaki tu uko kanisani basi. Lakini hatuoni matunda ya Roho. Hayaonekani kwako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na Mungu anasema mtawatambua kwa matunda yao. Sasa tunatambua nini kwako kama tuko pamoja kimwili tu, lakini kiroho hatuko pamoja? Ndio anasema jamani, niko pamoja na nyie, lakini kimsingi hayuko pamoja na sisi. Tumeshatengana tayari. Wewe sio mmoja wetu. Una mbegu ingine ndani yako. Roho Mtakatifu hayuko. Sasa wiki hii nakuita kwa jina la Yesu, ni saa ya kutulia na kuingoja ahadi ya Baba ili akufinyange uwe kiumbe kipya. Nasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Halo? Kuna wengine wenu hamuonagi mazuri. Yaani huoni mazuri kwa mume wako, huoni mazuri kwa mke wako, huoni mazuri kwa watoto wako, huoni mazuri mpaka kwa watumishi wa Mungu kanisani. Wewe kazi yako kutoka ni kusengenya sengenya. Jamani mchungaji amepoa. Jamani wazee wa kanisa wamepoa. Sio wamepoa, wewe ndio umepoa. Unanielewa? Wewe ndio hauna kitu. Umekuwa kopo tu. Wenzako wako moto. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani kama wewe hautembelewi, unajua mtu aliyepoa hata akija katikati ya watu walio moto, yeye akabaki, si hajauandaa moyo wake kupokea. Kwa yeye kazi yake ni kukosoa tu. Kukosoa tu. Wapo hawapo. Labda nyie huko hawapo bwana. Lakini sehemu zingine tunaona. Yaani wao ni kukosoa tu. Kwake haonagi zuri. Utakufa na pressure wewe. Unajua nishaikutana na watu kama hao. Yaani mtu kazi yake ni kukosoa tu. Akikuta hata mkikaa dakika tano, dakika tano. Yule mchungaji siku nikakutana na mtu mmoja, anamuongelea mchungaji wake. Yule mchungaji siku hizi hana ujumbe mpya kabisa. Hana ujumbe mpya kabisa. Nikamwambia wewe una matatizo wewe. Yaani kweli mchungaji wako hana jipya anasema. Wewe nikamwambia wewe una shida. Wewe una shida. Na mimi nikwambie mpaka leo ana shida. Na hata hatua zake za kiroho zina shida. Halo? Hauwezi kuwa salama kama wewe hauoni jambo jema kwa ndugu yako, kwa jirani yako, kwa mume wako, kwa mke wako au kwa watumishi wa Mungu. Hauwezi kuwa salama. Yaani wewe unaonaga mabaya tu. Hauko salama wewe. Kuna mbegu nyingine. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa sasa tulia. Mwambie jirani yako tulia. Subiri ahadi ya Baba katika jina la Yesu. Matendo 1 mstari wa 5. Naelekea kumaliza hapo tupate muda wa kuomba. Matendo 1 mstari wa 5. Mtu mmoja tusomee.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Amen.
Haleluya.
Yohana alibatiza kwa maji. Yohana alikuwa mwanadamu kama si wachungaji, mtumishi wa Bwana. Lakini mwanangu Yesu Kristo anasema nitawabatiza kwa moto. Moto wa Mungu ukiingia ndani yako utachoma takataka zote za shetani. Ukiingia ndani yako utachoma magonjwa yote. Ukiingia ndani yako utachoma hicho kisirani ambacho kimekaa ndani ya moyo wako. Utaondoa kila aina ya uharibifu. Anasema nitawabatiza kwa moto. Moto wa Mungu ukiingia ndani yako, hata kama Wamekuloga, wamekuchaia, wamefanya chochote, wamesoma na dua. Moto ukipita unateketeza uchawi, moto ukipita unateketeza magonjwa, moto ukipita unateketeza kila mauti iliyoandikwa kwenye maisha yako. Wengine shetani ameshaapa ya kwamba hutadumu kwenye ndoa yako, wengine shetani ameshaapa ya kwamba atamaliza watoto wako, wengine shetani ameshaapa mwaka huu utoboi, ameshaapa biashara yako lazima ife, ameshaapa kazi yako lazima ipotee. Lakini sikiliza, nataka nikwambie jambo moja. Yesu anasema nitawabatiza kwa moto. Ukibatizwa kwa moto, shetani hakatizi. Ushaona nzi anapita kwenye moto? Haipo hiyo, hiyo haipo. Yaani moto ukiwaka mwanangu, moto ukiwaka, tukibatizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, nakwambia maisha yako yatakuwa imara, ndoa yako itakuwa imara, familia yako itakuwa imara, afya yako itakuwa imara, uzao wako utakuwa imara. Hatutapoteza chochote, bali tutaendelea kubarikiwa, tutaendelea kusonga mbele kwa imani, kwa sababu tukizamishwa ndani ya moto, shetani hawezi kukatiza tena. Yohana 7:38-39. Langu inasema hivi, yeye aniaminie mimi, mito ya maji ya uzima itatoka ndani yake. Haleluya. Sikiliza nikwambie, anayemwamini Yesu Kristo anaposema mito ya maji ya uzima ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Anasema itatoka ndani yake. Maana yake hapana mauti itatokea ndani, hapana ukame wa kiroho utatokea ndani, hakuna mtu wa kukata tamaa, hakuna mtu wa kuchoka njia ya wokovu, bali aniaminie mimi, yani Yesu, mito ya maji ya uzima itatoka ndani yake. Haleluya. Ndio maana unaona mtu anaweza kana pita kwenye changamoto, lakini ukimwangalia anafurahi tu, ukimwangalia anacheka tu, unasema jamani, yule mtu kwa hizi shida alizonazo, kumbe mwenzako mito ya maji ya uzima inabubujika ndani yake. Yeye haoni hiyo shida, ila anaona ushindi ulioko mbele yake. Sikiliza nikwambie, unapokumbuka habari za Ayubu, Ayubu anapita kwenye changamoto za kupoteza familia, kupoteza mali na kila alichokuwa nacho. Marafiki zake wanamcheka, hawaoni tena tumaini. Hata mke wake anamcheka, haoni tena tumaini. Lakini napenda mtazamo wa Ayubu, anasema yatupate mema tu, mabaya je yaende kwa nani? Tulia wewe mwanamke, tulieni ninyi marafiki. Sikiliza nikwambie, Mungu alipoona mtazamo wa Ayubu, Mungu akafanya njia. Yeye anaitwa ni Mungu anayefanya njia hata katikati ya bahari, anafanya njia hata nyikani. Baada ya jaribu hilo, Ayubu akatoka hali akiwa amebarikiwa sana. Hiyo ndio mito ya maji ya uzima inabubujika kwa mtu mwenye Mungu ndani yake. Haoni jaribu, anaona ushindi. Haoni magonjwa, anaona uponyaji. Haoni umasikini, anaona utajiri. Haoni kulaaniwa, anaona kubarikiwa, kwa sababu mito ya maji ya uzima yanatoka ndani yake. Hata kama ni tasa, haoni kuendelea kuwa tasa, anaona yeye ni mama makumi elfu. Hata kama hujaolewa, huoni kuendelea kuishi kutokuolewa, ila unaona wewe ni mama mwenye familia, mama mwenye baba mzuri, uliyezungukwa na watoto wa kiume na wa kike. Hata kama mambo yameenda sio, lakini nataka nikwambie bado kuna tumaini, kwa sababu mito ya maji ya uzima inatoka ndani yetu. Hilo ndio kanisa ambalo Mungu analitaka. Nasema hilo ndio kanisa ambalo Mungu analitaka. Hilo ndio kanisa ambalo Mungu analitaka. Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza na kunasema, heri mtu yule amchaye Bwana, anasema yeye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambaye haukosi matunda, utazaa matunda kwa wakati wake. Na anasema kila alifanyalo litafanikiwa, kila alitendalo litafanikiwa, kila alitendalo litafanikiwa. Sikiliza nikwambie, sisi tuliojawa na Roho Mtakatifu ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Simama hapo ulipo katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema: Ee Roho Mtakatifu, Hitaji jioni ya leo, ninataka nijaze.